Nawasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Naomba tuanze, tusimame na wimbo namba 140 na 124, 124. Umechoka je, umesumbuka? Trigo. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo. Mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengalenga, mwambie Yesu sumbuko lako, umelemewa na dhambi rohoni, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Naomba tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishiye mbinguni, wakati mwema tunakuja miguuni pako tukikushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika vipindi ambavyo vimepita, katika nyakati hizi ngumu. Tunakushukuru kwa afya njema, tunashukuru kwa neema na kwa sababu ya yote ambayo umetutendea. Jina lako lipate sifa, liinuliwe na litukuzwe milele. Tunakuja kwako katika masaa ya jioni, twakualika uwe pamoja nasi tunapoanza ibada ya jioni ya leo. Namleta dada Christine miguuni pako anapozungumza, hebu mtumie kama chombo atakao yanena ya kuinua na ya kutukuze. Baada ya neno hilo tusonge karibu nawe kuliko hapo jana. Jina lako lisifiwe siku zote katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Dada Christine, karibu katika Vespers ya leo.
Wapendwa na wasalimu, hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Hatujambo.
Nashukuru kwa nafasi hii ya kipekee, licha ya kwamba kuna changamoto mingi pale nje huku na pale. Nashukuru Mungu wetu kwa ajili ya kutupa nafasi nyingine jioni hii ya leo ili tuweze kuangalia yaliyo mapenzi yake. Kabla sijaendelea, wacha tuweze kuomba. Our gracious and loving Master in heaven, thank you for this evening and thank you for the gift of life, Lord. Even as we're going to look unto the Bible, we want to pray that you interpret the readings unto us, Lord, for we pray this believing and trusting in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo nataka kuwaletea topic ambayo inasema to hope again ama kupata matumaini wakati mwingine. Ninaanza na story. I know one story about a son ambaye walienda kuogelea pamoja na baba yake. Walipoenda kuogelea, saa zingine ikifika jioni katika bahari, kuna vile waves zinakuja zinakuwa mingi. So walienda kuogelea. Baada ya muda mfupi wakiwa wanaendelea kuogelea, baba yake akarealize ya kwamba waves zimeanza kuongezeka na zimekuwa kali. So baba yake akamwambia, sasa wacha turudi pale mwisho, tuondoke na tuende nyumbani. Lakini kabla hawajaenda, baba kushtukia kuangalia kando, akaona mtoto wake ambaye alikuwa miaka 10 ameweza kuchukuliwa na maji. Waves zilikuja zikiwa mzito and then zikapepa mtoto zikarudisha. Kila baba yake alimwambia, my son, don't worry, in a short while I'm coming for you. So baba yake akaondoka akaenda kutafuta vitu ambavyo ni vya kuswim ili aweze kumfikia kijana wake. Alienda na akarudi. Mtoto huyu alichukuliwa na maji kwa umbali sana.
Lakini hakuwa ameshtuka. Akawa ako calm, amenyamaza, anatumaini ya kwamba baba yake anamkujia jinsi aliweza kumwahidi. Baba yake aliporudi, alirudi na wale ambao wanajua kuswim, akacha wakaendea mtoto katikati ya maji. Walipompata kumleta, wale ambao walimwendea walimuuliza swali moja. Kwa nini haujakuwa na wasiwasi yoyote? Kwa sababu mtoto alionekana akiwa ameridhika, ako sawa, haja panic and such like. So mtoto aliwajibu hivi: nilikuwa natumaini ya kwamba baba yangu atanikujia kwa sababu aliweza kuniahidi ya kwamba atanikujia, na hivyo basi nikawa natumaini hilo ya kwamba baba ananikujia. Ni nini nataka kusema? Yesu alipoondoka, yeye mwenyewe anaahidi wanafunzi wake ya kwamba he will return again. In the book of John chapter 14 verse 3, he says, I will come again. That if I go, I will come again. I will go prepare a place for you and then I'll come again. Nitakaporudi niweze kuwapokea, tuende nanyi mahali ambapo nitaweza kuishi, nanyi pia mtaweza kuishi mahali hapo. Kwa hivyo Yesu wetu aliahidi ya kwamba atarudi na akija atakuja kuchukua walio wake. Verse 1 of chapter 14 inasema ya kwamba let your heart not be troubled. Ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Licha ya kwamba Yesu ameenda kuandaa makao, ameenda kutuandalia, sasa anawapa tumaini kuu ya kwamba sasa msiweze kufadhaika mioyoni mwenu. Muwe na tumaini hilo la kwamba nitakaporudi nitawapeleka mahali ambapo nimeenda kuwaandalia. Yesu wetu tunamngoja kwa sababu mingi. The angels also they are affirming to the disciples. Yesu alipopaa kwenda mbinguni, wanafunzi wake walibaki wakiwa wameshangaa, wameangalia mbinguni. Licha ya kwamba Yesu ameenda na amewaacha, malaika wanaapia kwao and they are affirming to the disciples that huyu Yesu, the same same Jesus ambaye mmeona akichukuliwa mbinguni, he will come in the same manner that you've seen. So we have that hope that Christ is coming again. Licha ya kwamba hatujui ni wakati gani, atachukua muda kiasi gani, lakini tumaini kuu ambalo tunalo ni kwamba Yesu anarudi. Jinsi mtoto yule alikuwa na tumaini ya kwamba baba yangu ameniambia atarudi kunichukua, na hivyo basi akawa hana wasiwasi yoyote. Nasi pia hatufai kuwa na wasiwasi yoyote kwa sababu malaika wameconfirm ya kwamba Yesu anarudi. Yesu mwenyewe anaconfirm ya kwamba he is coming. Not only that one, Paul also is echoing to the same that he shall come again. In the book of 1 Thessalonians chapter 4 and verse 16, anasema ya kwamba the Lord himself shall descend from heaven with the shout voice and with the trumpet of God. And even the dead, those who died in Christ, they will be risen. Watafufuliwa. So Yesu anasema ya kwamba anakuja, na hata malaika wenyewe wamesema, Paulo mwenyewe amesema ya kwamba Yesu anarudi. So si jambo ambalo linafaa kutushtua sisi ambao tunaishi, hata kama tunaishi nyakati ambazo ni ngumu, nyakati ambazo hatujui tutorokea wapi, tumaini kuu ni kwa Yesu Kristo. Je, Yesu huyu ambaye tunayemtarajia, kuna manufaa yoyote ya kwamba atakaporudi kuna faida yoyote, ama ni same tu akuje asikuje? The second coming of Christ is the solution of problems. The problems that we are undergoing during these difficult moments. The second coming of Christ is going to be the solution. There is no any other solution to the Christian or to anybody who is waiting for the second coming apart from that one of the second coming that affirms to us that he is coming and is coming to be the solution of our challenges and our problems. We have the problems of loneliness. Kuna watu wakati huu wanajiishi ya kwamba wamebaki wakiwa na upweke. So Yesu atakaporudi, my dear brothers and sisters, I want to confirm to you that that loneliness will come to an end.
The people who are feeling low self-esteem, yani anafikiri, anaona ya kwamba yeye hafai kitu chochote kwa sababu ya changamoto moja ama nyingine, ama kwa vile tu maisha imempeleka, ama kwa vile amekutana na ugonjwa na changamoto zingine nyingi wakati huu, sasa anaona ya kwamba maisha haya hata afadhali nikufe. Lakini nataka nikuhakikishia ya kwamba mambo hayo yote yatafika mwisho. Kuna watu ambao wame lose hope, they have despaired in their life. They don't have any other hope in their life. My dear sister or brother, I want to tell you this evening that that hope will come again. Don't despair that Christ is coming again. There are people who are hopelessness, and there is what we call nagging emptiness within our minds. Ya kwamba kuna mtu anashinda akiuliza, na hii itaisha lini? Mimi hata nilienda shule nikasoma sijaipata kazi. Nitatembea siku gani nipate kazi? Nitapata, yani mtu ndani yake anashinda akijisumbua. Haulizi mtu. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuwa unatembea kwa barabara unaona mtu anajiongelesha, ako busy peke yake, hata ukimsalimia hata akusikii, hata akuoni. Hiyo ni biashara yako wewe mwenyewe. Yeye mwenyewe hayuko hapo. Ni kwa sababu ya changamoto za dunia hii. I want to say this evening that all those things are coming to an end. John the Baptist is affirming also in the book of Revelation chapter 21 and verse 3. He says that one day when Jesus returns, we will be with our God forever and ever. Now that Christ is coming, and he said in verse 3 that if he goes and prepares a place for us, he is coming to receive us so that where he is, we also be there. Now, John is also affirming to us in the book of Revelation chapter 21 verse 3 that one day we will be with our God forever and ever. These things are going to come to an end. Hatutakuwa tunaishi hivi katika maisha yetu milele na milele. Like the son had hope that the father is coming back again to pick him. Hata kama alikuwa katikati ya maji, hata kama kuna minyama katikati ya maji, hakushughulika, hakujali, alijua ya kwamba baba yangu atarudi na atakuja kunichukua. Nasi pia katika dunia ambayo tunaishi ni dunia ambayo iko na changamoto mingi, ambapo tunastahili kuweka matumaini yetu kwake Yesu Kristo, ya kwamba hata kama ninaishi mahali ambapo sifai kuishi, Yesu ananikujia mara ya pili na atakuja kunipeleka mbinguni, mahali ambapo hakutakuwa na changamoto kama hizo. Tutaishi pamoja na Yesu Kristo, hakutakuwa na magonjwa. Wakati huu ni wakati ambapo watu wako na magonjwa zingine hazieleweki. Unapata mtu amedevelop cancer. Cancer inamnyoa hata nywele. Cancer mtu hata akuli, mtu analia usiku na mchana. Hata kama ni kukula ni kazi kwake. Akienda kama ni therapy ni pesa inahitajika. Akienda kama ni kuona daktari ni pesa inahitajika. Wakati mwingine unapata ya kwamba mtu huyu hana hata hiyo pesa ya kupeleka hospitali. Sasa anabaki akijiuliza, sasa na hii ilitoka wapi? Tutakapofika mbinguni kuishi pamoja na Baba wetu, hakutakuwa na magonjwa kama hayo. Kuna watu wanaishi na pressure. Anatembea akiwa prepared ya kwamba inaweza amka wakati wowote. Kuna watu wanaishi na diabetes. Diabetes inaweza amka wakati wowote. Mtu alikuwa anatembea akiwa vizuri, inakuja kama heart attack. Mtu anaanguka tu hivyo na anaenda hivyo na maisha yake inaisha hivyo. Watu wanaishi na changamoto nyingi ambazo tunastahili kumpelekea Mungu wetu. Na sasa wacha hizo afadhali zinaonekana. Saizi tuko na changamoto kuu katika ulimwengu wote ambapo inaitwa coronavirus. COVID-19 2019 or COVID-19 ambayo imehangaisha watu. Hii hata ni kunawa mikono utanawa, hujui mtu mwenye ako nayo, na saizi hata watu hawajui nani ako nayo nani hana. So tunaambiwa tu tujikinge, tuoshe mikono na tufanye mambo kama hayo. Yesu atakaporudi hakutakuwa na corona. Yesu atakaporudi hakutakuwa na kansa, hakutakuwa na diabetes, hakutakuwa na pressure, hakutakuwa na changamoto kama hizo. Si hayo tu. Kama kwa nchi yetu ya Kenya tuna changamoto mingi mwaka huu.
Natural disasters. Right now as we are speaking, watu zaidi ya 160 wamepoteza maisha yao, wengine wamepoteza mali yao, wengine hawana mahali pa kuishi. Imagine for the last 40 years umekuwa ukiishi mahali ukijua ni kwenu, lakini sasa mafuriko yanakuondoa mahali hapo, hujui unaenda wapi, haujui unaenda kukula nini, una watoto, una familia, una mifugo, zingine zinapotelea hapo. Jamani, ni mambo makuu ambayo tunayoweza kuyaona katika maisha haya. Licha ya hayo yote, ninataka nikupe tumaini ya kwamba yanafika mwisho Yesu anaporudi. People are losing their properties. Leave alone that we are living in the period whereby tunaambiwa tukae nyumbani. Saizi kuna watu wao wako na courage ya kutembea na kuibia wengine. Kama mtu ako na duka lake linavunjwa, mtu anaibiwa vitu zingine. Anapoamka asubuhi kama hilo alipo. Mwingine anaharakisha afike nyumbani, curfew isimpate, anakutana na majambazi yananyonga yeye, ama wakati mwingine hata askari wenyewe wanasema ya kwamba time imeisha na labda haijaisha. Tunaishi wakati mgumu. Tunaishi wakati ambapo tunastahili kuweka tumaini letu lote kwake Yesu Kristo. Watu wanalia usiku na mchana kwa ajili ya kupoteza wapendo wao, kwa ajili ya kukosa chakula. Kilichonishangaza juzi, nimeona mama mwingine anachemshia watoto mawe, of all the things. Mawe of all the things ambazo hazitaiva, ambapo hazitakulika. Tunaishi wakati mgumu, watu wengine wanalala njaa, watu wengine wanateseka huku na kule. Hivyo basi ninataka niwape tumaini ya kwamba Yesu atakaporudi hakuna kuchemsha mawe. Yesu atakaporudi hakuna kukosa chakula, hakuna kulala njaa, hakuna kupelekwa quarantine, hakuna kuambiwa ya kwamba epuka hapa tukuone kidogo. Mambo hayo yote yataisha, machozi yote yataisha. Tears and sorrows will never last for forever. Machozi haya watu wa Mungu wanaendelea kulia hayataishi milele. John anasema hivyo katika kitabu cha Revelation chapter 22 and verse 4. Anasema, and God shall wipe away all the tears from their eyes, and for there shall be no more death. Watu hawatakufa na mafuriko, watu hawatakufa na corona, watu hawatakufa na kansa, watu hawatakufa na diabetes, watu hawatakuwa wanakufa Yesu atakaporudi na atupeleke mbinguni mahali ambapo ameweza kutuahidi. Neither sorrow nor crying, neither there shall be any more pain. This pain the people are undergoing. Mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye ana maybe tuseme ni kansa, anapitia uchungu mgumu ambapo sisi wenyewe, wengine wetu wale ambao tunamuona hatuwezi elewa. Yeye mwenyewe ndio anajua ule uchungu ambao ana undergo. For the former things have passed. Wakati huo tutakuwa tunashangilia tukisema ya kwamba yale ambayo tulikuwa tunapitia yameweza kupita, sasa hatuna changamoto kama hizo tena. There's an old man I know of his story. He developed diabetes. Lakini miaka ilivyokuwa inaendelea kusonga, hivyo ndivyo maisha yake yalizidi kukuwa na changamoto mingi. Uchungu ulizidi kuwa mingi katika mwili wake. But one of the fine days alipokuwa anaongelesha watoto wake, he told one of his son that, son, you know what? I'm not afraid of death. And do you know what? It's because I know that if I die right now, the next thing I'll know is when Christ is coming in the sky to take me to heaven, to take me home. And then the son was like, Dad, are you serious? Yes, I'm serious. If I die now, the next thing I'll know, I'll not know anything else that is taking place in between. But the only thing I'll know is when Christ will be coming again to take me home, to take him home, whereby he will never suffer again, whereby he will never receive any pain again, whereby there is no corona, there is no diabetes, and there is nothing that's suffering. There is no sorrow during that time. So the son was like, oh my God. So it challenged the son because the son was not a believer. This old man was a believer, the son was not a believer. And therefore, the son was left asking himself so many questions, why and such like. But at the end of the day, he decided to follow or to become a believer as his father was.
Regardless of what is happening to you, my dear brothers and sisters, God is there, and God is love is always there with us. There's no any other day we can be able to say that God is love has just left us. Even if you are undergoing so many challenges in this life, during these difficult moments, remember God is love is there. And He is there, He will be there, and He will put all these things to an end. The only hope that I want to give to you this evening is that all diseases will come to an end. All the sufferings will come to an end. And one of these fine days, this life will be over. This challenging life that we are living will come to an end. One of these fine days, the wars we are feeling from one point to another, from one tribe to another, they are coming to an end. They will not be there throughout our life. They will never last forever. One of these fine days, there will be no natural disasters. Hakutakuwa na mafuriko ambapo umeishi miaka 40, saizi haujui mahali unaenda. Kwako kumefurikwa, nyumba imefurikwa. Sometimes when I watch news, I feel like crying. Because mtu amekaa hapo hajui kwingine, saizi kwa sababu ya maji ama kwa sababu ya mafuriko analazimika kuondoka mahali hapo na anaenda kukaa mahali ambapo hawezi pata any comfort. Mahali ambapo akilala usiku hawezi lala, analala kama anaangalia. One of these fine days, we will live in a land whereby there are no diseases. And this land is the land of heaven, whereby our Jesus went to prepare for us, and he's coming to receive us to live in the same place. Life may not be fair to you, or life may not be fair to me, or life may not be fair to all of us. But one thing I want to encourage you this evening, God is always there. God is always there and is fair to any other person. Hata kama ni mwenye dhambi. Kile kinachonifurahisha ni kwamba hata kama wewe ni mwenye dhambi ama mimi ni mwenye dhambi, kukinyesha mvua ni sisi wote tunanyeshewa. Kukija jua ni sisi wote. Kwa hivyo Mungu wetu yuko pamoja nasi na ako hapo kwa ajili ya kutu encourage sisi ambapo tunaishi katika maisha haya. When life kicks us in and out, here and there, God is there to encourage us. God is there to support us, to give us strength. He is there to remind us constantly that He is coming again to take us to that lovely home, to that home that He has built for very many years. So there is no single day we can say that our God is not there. He is there and is there reminding us constantly that He is coming again. And in that land, we will enjoy. We will never even remember we had suffered in this world. Because all things shall be made new. Revelation chapter 21 verse 5. 21 verse 5 says, And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. That all things will be made new. Hii miili ambayo tunaishi nayo, ambayo inashikwa na ugonjwa, inaisha, mtu anakonda, mwingine anakufa, hatutaishi na maisha kama hayo milele. Yesu atakaporudi, tutabadilishiwa miili hii. All things will be new, and the land we shall be living, it will be a land of hope, not this kind of life that we are living in. So the only hope that I want to give you this evening, that Christ is there and is coming again to take us to the heavenly kingdom that he has prepared for a very long time. And in that home, we will never suffer at any given point. We will never cry at any given point. We will never have sorrow at any given point. We will never lose our beloved ones. We will never lose our fathers, our mothers, and our children. We will live throughout the life. And all this suffering are coming to an end very soon. May God bless you.
Amen.
Malizie na hiyo wimbo. Stanza 3 of 124. 3 and 4.
Waogopa shida na majonzi, 3, go. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako, wasumbukia mambo yajayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamania ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Mwambie Yesu pekee ndiye rafiki na hakuna rafiki mwingine kama yeye. Hata kama kifo kinakutisha, haufai kuogopa. Hata kama shida zinakukumba, haufai kuogopa. Hata kama korona inatutisha wakati huu, hatufai kuogopa. Tumaini letu ni wapi? Ni kwa Yesu Kristo. Kwa sababu ninajua ya kwamba hata kama nitalala saizi, atakapoamka, jinsi yule mzee alisema ya kwamba the only thing I know, I'll know when Christ will come again to take me home. So we also supposed to have that faith or that hope that even if I die right now, Christ is coming to take me home where I'm going to rest. Let's pray. Our kind and ever-loving Master in heaven, thank you for this evening and thank you for you reminded us that you are there for us, regardless of what we are undergoing, Lord. I want to pray that you give us that